Matters unity now, and Kakamega Governor Fernandes Baraza has urged elected leaders to set aside political differences, foster national unity, and focus on improving service delivery to Kenyans. Speaking during the Jamhuri Day celebrations at Kakamega Showgrounds, Governor Baraza said leaders should always have the desire to create harmony and cohesion in the country, noting that the President William Ruto has set a good example. The governor also thanked the president and Azimio leader Raila Odinga for expressing willingness to have a fully constituted independent electoral boundaries commission. He said there is a need to have a functional IEBC.
Ile azma ya kuleta uwiano wa kitaifa. Nashukuru hatua ambayo rais wetu alichukua ya kumtembelea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hiyo itasaidia pakubwa kuleta uwiano wa kitaifa, na ningependa viongozi wote waige mfano huo, kwa sababu tukiwa na uwiano wa kitaifa, that is the only way we are going to have national development, na hiyo ndio azimio yetu. Sasa ni wakati wa maendeleo. Mambo ya siasa tulimaliza mwaka wa 2022 na hivi sasa ni wakati wa maendeleo. Shina bweni. Na sisi kama viongozi ambao tulipewa nyadhifa tofauti, lazima tufanyie watu wetu maendeleo ili ikifika mwaka 2027 nyinyi kama wale ambao ni employers wetu mtakuwa na register, mtakuwa mnafanya ile marking ya register.
The government has been called upon to intervene and